Sina bika almatkayala ya Rabbi ja'alna anta ila ahina tanzilul ruhul qudusina bika almatkayala ya Rabbi ya Rabbi anta kalima ya Rabbi ya Rabbi anta almajida wa anta laisa illa lahu Rabbana ahadina ya Rabbi ya Rabbi anta kalima ya Rabbi ya Rabbi anta almajida wa anta laisa illa lahu Rabbana ahadina. E Bwana tujalie, wewe Mungu wetu, tushushie Roho Mtakatifu kwa neno lako Bwana. E Bwana tujalie, wewe Mungu wetu, tushushie Roho Mtakatifu kwa neno lako Bwana. E Bwana, e Bwana, wewe ni neno. E Bwana, e Bwana, ni mtukufu. Hakuna Mungu ila wewe, Bwana wetu tuongoze. E Bwana, e Bwana, wewe ni neno. E Bwana, e Bwana, ni mtukufu. Hakuna Mungu ila wewe, Bwana wetu tuongoze. E Bwana, e Bwana, wewe ni neno. E Bwana, e Bwana, ni mtukufu. Hakuna Mungu ila wewe, Bwana wetu tuongoze. Ya Rabbi, ya Rabbi, anta kalima. Ya Rabbi, ya Rabbi, anta majida wa anta laisa illa lahu Rabbana ahadina.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Salamu alaikum. Basi Mwenyezi Mungu ametujalia tena fursa nyingine ya kuweza kuja tena katika mikutano hii, hususan katika masaa haya ya jioni, ili kuendelea na chambuzi zetu za mada ambazo tumekuwa nazo. Lakini washukuru wote ambao mmeendelea kuja katika mikutano hii na wale ambao kwa namna ya pekee mmekuwa na msukumo wa kuendelea kuja katika mikutano hii ili kuweza kujifunza pamoja mambo ambayo yatatuwezesha kuweza kuelewa makusudi ya Mwenyezi Mungu alionayo katika maisha yetu. Ama niwashukuru sana waimbaji wa kaswida na waimbaji wote ambao mmeimba. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Katika mwendelezo wa masomo ambayo tumekuwa nayo kupitia kipindi hiki ambacho kina kichwa kinachosema Tumaini kwa Uzao wa Ibrahimu, Tumekuwa na chambuzi mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziendesha hapa. Tulianza mada katika wiki iliyopita, tulianza kuangalia ukweli wa maandiko ya Biblia tukiwa na somo linalosema kitabu kisichokuwa na shaka. Lakini baada ya somo hilo pia tukaanza kuangalia juu ya asili ya Bwana Yesu, maana ulimwengu umekuwa na changamoto kubwa, wengine wakisema Yesu ni Mungu, wengine wanasema alikuwa ni mwanadamu kama wanadamu wengine, na kumekuwa na mawazo mengi yanayotolewa. Kwa hivyo kupitia hotuba hizo tumeweza kuainisha na kuonyesha hasa nini mamlaka ya Bwana Yesu. Na tumekuwa kipindi hiki kimekuwa kikitumia vitabu vya dini mbalimbali, na kwa hivyo ni kipindi cha utafiti wa kuangalia nini ambacho kinasemwa ndani ya msahafu wa Quran na nini kinachosemwa ndani ya maandiko ya Biblia. Kwa hivyo tumekuwa na mada hizo, lakini pia tumekuwa na mada nyingine mbalimbali. Walimu wa afya wamefundisha hapa. Jamani, Mwenyezi Mungu pia wabariki sana. Tumekuwa na mtaalamu tabibu wa masuala ya ndoa, Bwana Odero, mwalimu wa masuala ya kaya na familia. Jamani, naye Mwenyezi Mungu ambariki sana.
Amen.
Na tumekuwa na hotuba ambazo zimekuwa zikitujia kila jioni kutoka kwa mhutubu mkuu Mchungaji Kibunto, na kwa hivyo mikutano hii imekuwa na hotuba mbalimbali. Lakini kipindi hiki mahsusi cha tumaini kwa uzao wa Ibrahim, kwa hiyo kimejikita kwenye uchambuzi wa mada hizo. Lakini niwakumbushe ya kwamba siku ya juzi na siku ya jana tulianza kuangalia mada yenye kichwa kinachosema kafara ya Yesu, tumaini kwa uzao wa Ibrahim. Kwa hiyo tukaangalia kuhusiana na swala la kafara ya Bwana Yesu. Na tukaona katika mada ya jana namna ambavyo mwanadamu aliingia katika tatizo la dhambi ama katika laana ya dhambi, na ya kwamba mwanadamu huyo alipoingia katika laana ya dhambi hakuwa na uwezo wa kujinusuru mwenyewe, na kwa hivyo alitakiwa rehma ama ilitakiwa nusura kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na tukaona ya kwamba huko nyuma Mwenyezi Mungu alionyesha kiashiria kwamba analeta ukombozi kwa mwanadamu. Na pia tukaona ya kwamba kile kinachoashiria kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na dhamira ya kumkomboa mwanadamu au kumpa nusura mwanadamu, tuliona wanadamu wa kwanza wa zama za nyuma waliambiwa wawe wanatumia kafara za wanyama. Tulianza kuliangalia katika wakati ule wa Adamu na Hawa walipoonekana kwamba walipojiona wako uchi, maandiko yanasema wakaanza kujibandika majani yaliyokuwepo kwenye bustani ya Eden, lakini Mwenyezi Mungu akawaletea mavazi ya ngozi. Jana tukaona mavazi ya ngozi yanamaanisha nini. Tumesoma kwenye Quran tukaona aina mbili, aina tatu za mavazi na makusudi ya hayo mavazi. Tukaona kuna mavazi ya mapambo, lakini kuna mavazi ya kusitiri hali ya mwili, lakini kuna mavazi ya utaua. Kwa hivyo tukasema ya kwamba lile vazi la ngozi ambalo Mwenyezi Mungu alimvalisha Adamu na Hawa lilikuwa ni vazi la utaua. Kwa nini? Ni kwa sababu ni vazi ambalo nyuma yake lina habari kubwa. Na tumeona katika Qur'ani inasema hiyo ilikuwa ni katika ishara za Mwenyezi Mungu. Ilikuwa ni ishara gani? Tukaona ya kwamba hadi ile vazi la ngozi limepatikana, ina maana kuna mnyama aliyechinjwa. Na kwa hivyo kama kuna mnyama alichinjwa, basi hii inamaanisha ya kwamba Mwenyezi Mungu alianza kuweka fundisho kwamba ili wanadamu waweze kutengeneza mahusiano yao na Mwenyezi Mungu, basi watatakiwa kuchinja wanyama ili kuweza kufunika yale matokeo ya dhambi yao. Na kwa hivyo tukaona ya kwamba tangu hapo kukawa na uchinjaji wa wanyama. Watu wa taifa la Bani Israel walikuwa wakitaka kufanya upatanisho na Mwenyezi Mungu, walikuwa wanachinja wanyama, na tukaangalia kwenye aya mbalimbali katika Biblia zikathibitisha ukweli huo. Tukaona kwenye Quran hata Nabii Ibrahim ambaye anaitwa Habibullah, yani kipenzi cha Mwenyezi Mungu ndani ya imani ya rafiki zetu wapendwa katika umma wa Kiislamu, naye pia alipotaka kumchinja mwanaye ambaye kwa mujibu wa Biblia anaitwa Isihaka, ndipo kabla hajatekeleza jambo hilo Mwenyezi Mungu akamleta kondoo, na kwa hivyo akachinjwa yule kondoo badala ya kuchinjwa kwa Isihaka. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara ya neema ya Mwenyezi Mungu ya kumnusuru mwanadamu. Lakini hilo tukaja kuliangalia mbele tena, tukaona ya kwamba mbali na matumizi haya ya wanyama, tukaona Bwana Yesu alipoonekana na moja kati ya maswahaba zake ambaye alimuona Yesu akija, Akamtamka ama akamtaja Yesu kwa jina linaloonyesha kwamba yeye ndio anayekuja kuchukua nafasi ya wale wanyama, na kwa hivyo yeye ndio anakuwa kafara kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tukasoma Yohana 1:29. Hebu rudia pale, alafu leo tunaingia kwenye kujibu maswali mbalimbali. Jana niliwaambia kuna maswali yanaulizwa kuhusu mauti ya Yesu. Je, ni kweli? Kwa hiyo tutaangalia maswali makubwa na mazito, maswali matano, tutayachambua moja baada ya nyingine. Na wako watu ambao hawaamini ya kwamba Yesu alikufa msalabani, na unapowauliza kwa nini hawaamini, wanakupatia maandiko haya tunakwenda kuyachambua leo, na wanakupatia majibu haya ambayo leo, ama maswali haya ambayo leo tunakwenda kuyaangalia. Yohana 1:29 inasemaje? Twende.
Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake,
Sasa maandiko yanasema huyo sahaba wa Bwana Yesu ama Isa bin Mariam alipomuona Yesu anakuja kwake, twende, akasema.
akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu
Kwa hivyo huyu sahaba wa Bwana Yesu alipomuona Bwana Yesu anakuja akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu. Twende.
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Na anasema huyu ni mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hivyo tunaona Yesu akaja akachukua nafasi ya wale kondoo na wale wanyama, na akafa na akawa ni kafara kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Sasa kumekuwa na maswali yanaulizwa na watu wengi. Sasa tuende moja kwa moja kwenye hayo maswali, alafu tuone majibu mbalimbali, ili wewe ambaye unanifuatilia, pengine labda uko kwenye imani hiyo ambayo inakataa kuamini habari ya mauti ya Isa bin Mariam ama ya Yesu, kwa sababu ya hoja hizi, leo uweze kupata pambazuko la uelewa na hatimaye uamini juu ya mauti ya Yesu, maana ni msaada kwa ajili ya wokovu wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali namba 1. Swali nitataja maswali yote, tutaanza kujibu swali moja baada ya jingine. Swali la kwanza ambalo limekuwa likiulizwa ama hoja ambayo imekuwa ikijengwa kuhusu mauti ya Bwana Yesu. Nimesikia pia baadhi ya watu, na hata sio hilo tu, mimi ni rafiki sana wa watu wa dini mbalimbali, na rafiki zangu wengine hata walikuja hapa siku ya Jumamosi tulikuwa nao hapa, viongozi wakubwa katika jumuiya ya Kiislamu ya Ahmadiyya tulikuwa nao kwenye kufungua mikutano, na pia niko nao kwenye mojawapo ya grupu ambalo tunafanya mijadala ya masuala ya imani, na hata humo pia hoja hizi huzileta ambazo leo tunakwenda kuzichambua, na hata wiki hii tumekuwa na mjadala mpana kuhusu hoja hizi. Hoja namba 1 ambayo inatolewa, wanasema ya kwamba kama kweli Bwana Yesu alikufa msalabani, kwa nini alipochomwa mkuki ubavuni? Maana maandiko yanasema Yesu alichomwa mkuki ubavuni. Sasa kwa nini alipochomwa mkuki ubavuni na kukata roho? Maana kwanza alipigwa mkuki, alafu maandiko yanasema akakata roho. Baada ya kukata roho, maandiko yanasema damu na maji vikatoka katika ubavu wa Bwana Yesu. Lakini tukio hilo limetendeka la kutokwa na damu na maji mara baada ya kukata roho. Sasa swali wanauliza katika taaluma ya kawaida kuhusu kifo cha mwanadamu, mbona huwa mwanadamu anapokuwa amekufa tu, mara baada ya kufa kifo cha mwanadamu, akikata roho tu, huwa mfumo mzima wa mwili unasimama, kwa hivyo haufanyi kazi na kunakuwa na blood clotting, damu inaganda na moyo unasimama. Kwa hivyo na moyo ndio unaowezesha mzunguko wa damu. Kwa hivyo kama moyo umesimama na damu imeganda, sasa ni damu ipi hii ambayo tunaambiwa ya kwamba Yesu alipopigwa mkuki ubavuni ikatoka? Na wale wanaouliza maswali haya wanasema kama mtashindwa kuyajibu haya maswali, itakuwa inamaanisha kwamba Yesu alipotoka ile damu, basi maana yake ni kwamba kumbe alikuwa hajafa. Na kwa hivyo wajanja wakamchukua wakamteremsha kutoka msalabani kule kwenye kaburi wakampeleka, kumbe kuna nyumba kule. Yaani unaingia tu kwenye pango afu mbele kuna bonge la jumba la kuishi. Kwa hiyo akaenda akakaa kule ndani, baada hapo wakamtorosha, wakasema Bwana Yesu alikufa na kufufuka. Ndivyo wanavyotoa madai, na wanatumia kitabu cha Yohana 19 aya 28 mpaka aya 34. Hebu isome kwa haraka rafiki yangu Elia. Yohana 19 28 mpaka 34, maneno ya haki ya Mwenyezi Mungu anasemaje katika kitabu kisichokuwa na shaka, kitabu cha Biblia. Twende pale. Aha.
Baada ya hayo,
Maandiko yanasema baada ya hayo.
Yesu hali akijua ya kuwa yote amekwisha kumalizika,
Sasa maandiko yanasema Yesu hali akijua ya kwamba Yote yamekwisha kumalizika. Twende.
ili andiko litimizwe.
Ili kwamba andiko litimizwe. Twende.
Akasema, naona kiu.
Sasa akasema. Sasa Yesu akiwa msalabani akasema naona kiu. Twende.
Kulikwako huko chombo kimejaa siki.
Sasa ndio wale majamaa wale kulikuwa na chombo kimejaa siki, wakafanyaje?
Basi wakatia sifongo
Alafu wakaweka sifongo, twende,
iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo,
ambayo imejaa siki katika ufito wa hisopo, twende.
wakampelekea kinywani.
Alafu wakapeleka kwenye kinywa cha Bwana Yesu.
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki,
Sasa maandiko yanasema Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, twende, akatamka akasema imekwisha, twende.
alisema, imekwisha. Akainama kichwa,
Sasa maandiko yanasema baada ya hapo Yesu akainama kichwa, twende,
akaisalimu roho yake.
akaisalimu roho yake. Ndivyo maandiko yanavyosema. Haya, baada ya kuisalimu roho yake, maana yake baada ya kufa nini kilitokea? Twende aya 34, twende.
Aya 34 nasema, lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki,
Inasemaje? Sasa maandiko yanasema baada ya Yesu kuwa ameshakufa, ndipo askari anakuja anamchoma Bwana Yesu kwenye ubavu, twende,
na mara ikatoka damu na maji.
na mara ikatoka damu na maji. Kwa hivyo wanapofika hapo wanasema simama. Unaona andiko linasema ya kwamba Yesu alipokufa, baada ya kifo ndipo alipomchoma akatoa damu na maji. Je, maiti unapomchoma anaweza kutoa damu na hali damu imeganda kwa sababu mapigo ya moyo yamesimama? Kwa hivyo anasema hilo linatupatia utata, ndio maana hatuamini kwamba Bwana Yesu alikufa msalabani. Kwa hivyo hili ni swali la kwanza, tutalifanyia uchambuzi kidogo, na leo mtaniruhusu niwe daktari kwa muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaangalia pia hata kwenye taaluma. Angekuwepo dokta wangu hapa naye ningemshirikisha, maana hata hivyo tulijadili pia, ningemshirikisha naye aweze kusema maneno machache, lakini bahati mbaya hayupo, lakini amemaliza kipindi na mimi nitakuwa daktari leo. Lakini swali la pili wanauliza, wanasema kwa mujibu wa maandiko ya Biblia, maandiko yanaonyesha kwamba mtu aliyetundikwa msalabani amelaaniwa na Mungu, na wanasoma Kumbukumbu la Taurati sura ya 21 aya ya 23. Ndiyo maandiko wanayoyasoma. Hebu soma pale kwa haraka sana rafiki yangu Bwana Elia, tujenge tuweke sawa hizi hoja alafu tuanze kujibu moja baada ya nyingine. Twende kwa haraka tumalizie kuziwasilisha hoja na baadaye tuanze kupitia hoja moja baada ya nyingine. Aha, 21 23 inasemaje?
21. Naam, Kumbukumbu la Torati nasema, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
Inasemaje? Sasa maandiko ya Biblia yanasema kama mtu akiwa amesurubiwa na akawekwa juu ya msalaba, maandiko yanasema mzoga wa mtu huyo usikae usiku kucha juu ya mti. Kwa nini?
lazima utamzika siku hiyo hiyo,
Na anasema ya kwamba lazima utamzika siku hiyo hiyo. Kwa nini?
kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Usije ukatia unajisi
Usije ukatia unajisi katika nchi yako.
akupayo Bwana Mungu wako. Inatosha tu hapo. Kwa hiyo maandiko yanasema aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Naam.
Kwa hivyo Wakristo leo mkituambia ya kwamba ati Yesu alikufa msalabani na akatundikwa juu ya msalaba, je, hili linamaanisha kwamba mnatangaza, mnauambia ulimwengu ya kwamba Yesu alilaaniwa? Na je, mtume wa haki wa Mwenyezi Mungu anaweza kulaaniwa? Kwa hivyo hilo ni swali pia linaulizwa. Swali namba 3 linatolewa kwenye kitabu cha Mathayo 12:40. Twende pale 12:40 Mathayo, twende kwa haraka sana. Alafu twende tuanze kuyajibu haya maswali kwa haraka ili tuweze kumaliza. 12:40 Mathayo inasemaje?
Inasema, kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi,
Aha. Sasa sikiliza, Bwana Yesu alipokuwa anaongea, ama Isa bin Mariam kama anavyoitwa katika imani nyingine, anasema kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu katika tumbo la nyangumi. Twende.
hivyo ndivyo mwana wa Adamu
Sasa Yesu anasema kama vile Yona alivyokuwa siku tatu kwenye tumbo la samaki la nyangumi, vivyo hivyo mwana wa Adamu, twende.
atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Anasema hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu katika moyo wa nchi. Inatosha. Sasa hapo pia kuna swali kwamba Bwana Yesu analinganisha Tukio lake la kifo sawasawa na tukio la nabii Yona, kwamba Yona alikuwa kwenye tumbo la samaki kwa muda wa siku 3. Na Yesu anasema ndivyo hivyo hivyo yeye kama mwana wa Adam atakuwa siku 3 kwenye tumbo la ardhi, ama kwa maana ya kaburini, atakuwa katika moyo wa ardhi, yani kaburini, kwa muda wa siku 3. Sasa ndipo hoja inakuja, panasema ya kwamba Yona alipokuwa kwenye tumbo la samaki alikuwa mzima, yani alikuwa mle ndani akiwa mzima, bado anapumua, wala hakuwa amekufa. Sasa Yesu anapolinganisha tukio lake la kuwepo kaburini na kisa cha Yona, na anasema kama vile Yona alivyokuwa katika tumbo la samaki, ndivyo ilivyo mwana wa Adamu atakuwa hivyo hivyo katika moyo wa nchi. Hii inamaanisha, kwa mtazamo wale wanaojenga hoja, wanasema inamaanisha kwamba Yesu ni sawa alienda kaburini, lakini alienda akiwa mzima, kama vile Yona alivyokuwa mzima katika tumbo la samaki. Hizi ni hoja nzito kabisa ambazo zinajengwa. Hoja ya mwisho, Waebrania 5:8 inasemaje? Waebrania 5:7 kwa haraka pale, alafu tuanze kujibu maswali haya. Waebrania sura ya 5 kuanzia mstari wa 7 inasemaje? Aha.
Inasema
Twende.
yeye
Maandiko nasema
siku hizo za mwili wake
yeye, yani Yesu, siku hizo za mwili wake, twende.
alimtolea yule awezaye kumwokoa
Maandiko anasema Bwana Yesu alimtolea yule awezaye kumwokoa, twende, na kumtoa katika mauti.
na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi,
Kwa hivyo Yesu alifanya maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Yaani Yesu alienda kuomba ili asiteswe. Kwa hivyo aliomba maombi na dua na akalia sana na machozi. Twende.
akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Sasa maandiko anasema Yesu alivyoenda kuomba ili kikombe kimwepuke, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kwa hivyo wanaishia pale, wanasema umeona kumbe Yesu alivyoenda kuomba alisikilizwa. Kwa hivyo hakuteswa. Na alafu wanakazia kwenye kitabu cha Mathayo 7:7. Hivi inasemaje? Hebu soma kwa haraka pale.
Mathayo 7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa,
7 aya 7, twende. Si unaona Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, twende.
tafuteni nanyi mtaona,
Na anasema tafuteni nanyi mtaona,
bisheni nanyi mtafunguliwa.
bisheni nanyi mtafunguliwa.
Kwa maana kila ombaye hupokea,
Anasema kwa maana kila aombaye hupokea. Kama Yesu alivyoenda kuomba kikombe kimepuke, Biblia yenyewe inasema kila aombaye hupokea, twende.
naye atafutaye huona,
Naye atafutaye huona, ndiyo, twende.
naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu
Sasa maandiko yanasema au kuna mtu yupi kwenu, twende,
ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
ambaye mwanaye akimuomba mkate atampa jiwe?
Au akiomba samaki atampa nyoka?
Ama wewe ni mwanao amekuomba samaki, badala ya kumpa samaki unampa nyoka? Kwa hiyo ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo hapo wanasema umeona kumbe maandiko ya Biblia yanasema hakuna mtu ambaye mwanaye akimuomba samaki anampa nyoka, au akimuomba mkate anampa jiwe. Kwa hivyo kama Yesu alienda kuomba kikombe kimwepuke, lazima Mwenyezi Mungu atamsikiliza, na ndio aya inasema akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na kwa hivyo hizo ndio hoja ambazo zimekuwa zikijengwa. Na nataka niwaambie leo kuna mamilioni ya watu duniani ambao wanasema wana shaka ya kuamini mauti ya Yesu, na ukiwauliza hoja walizonazo ndio hizi. Na inawezekana rafiki yangu wewe unanisikiliza ni miongoni mwa hao ambao pengine hoja hizi zinakusumbua na hata umeshindwa kuamini juu ya mauti ya Bwana Yesu. Leo tunakwenda kufanya uchambuzi ili tuweze kujibu hoja moja baada ya nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafanya uchambuzi. Basi moja kwa moja niwaalike tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu kidogo, alafu twende katika uchambuzi wa hoja ya kwanza mpaka ya mwisho tuweze kumaliza kadri muda utakavyoturuhusu. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Asante kwa hoja hizo ambazo tumeziwasilisha, na asante kwa ajili ya mja wako huyu anayesikiliza sauti hii katika jioni ya leo. Na wengi hutarajia kwamba wangepata majibu katika maswali haya. Ninakuomba Mwenyezi Mungu uliye na majibu, Mwenyezi Mungu uliyeweka kila jambo bayana, ukaweze kutusaidia na ukaguse fikra zangu, ili kwamba yale tutakayokwenda kuiangalia katika neno lako lisilokuwa na shaka iweze kujibu mashaka tulionayo, na hatimaye msikilizaji huyu ambaye alishindwa kuamini mauti yako kwa sababu ya hoja hizi aanze safari mpya na aweze kuanza ukurasa mwingine wa kuamini kafara ambao uliitoa kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu.
Uwe pamoja nasi katika majibu haya mpaka mwisho, kwa jina la Yesu Masihi tumeomba, amen.
Amen.
Swali namba 1, ya kwamba Bwana Yesu alipokuwa pale msalabani alikata roho, alafu baada ya kukata roho ndipo akapigwa mkuki na baadaye maji na damu vikatoka. Nitaomba kuwa daktari kidogo na nianze kutoa maelezo mafupi kidogo, na hili ni swali la muda mfupi, tutajibu kidogo tutamaliza. Kimsingi, kwanza kabisa, historia inaonyesha ya kwamba Bwana Yesu alikuwa ni mtu mwenye afya, mwenye afya nzuri. Alikuwa ni mtu mwenye afya. Huyu Isa bin Maryam wanavyomuita watu wa imani nyingine, alikuwa ni mtu mwenye afya. Na moja ya kiashiria kinachoonyesha alikuwa ni mtu mwenye afya ni kwamba alikuwa ni mtu wa kazi, na ndio hata tunaambiwa katika historia kwamba alikuwa akifanya kazi katika ofisi ya baba yake ambaye alikuwa ni fundi seremala. Kwa hivyo alikuwa na nguvu kubwa ya kubeba mbao, kupeleka kule na kule. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye yuko strong, ndivyo tunavyoona katika historia. Kwa hivyo alikuwa na uwezo wa kuhimili mikiki mikubwa katika mambo. Hilo ni jambo la kwanza la kuelewa. Lakini basi kwa tendo hili ama kwa tukio hili la mateso, ni kwamba kupitia yale mateso aliyoyapata ndipo tunaona ya kwamba mateso hayo ndiyo yalimdhoofisha Bwana Yesu ama yalimpa shida Bwana Yesu. Na hivyo baada ya kuwa ametoka kwenye huduma ya meza ya Bwana na wanafunzi wake wakiwa wamemaliza kukaa kwenye meza pale, wameshiriki chakula, na baadaye alipokuwa amekwisha kamatwa, ndipo Bwana Yesu kwanza tunaanza kuona kwamba akiwa na mawazo ya kuelekea kwenye mateso, akawachukua wanafunzi wake akaenda nao katika bustani ya Gethsemane, na hapo ndo alianza hata tabu namba 1. Hebu tuende katika kitabu cha Luka 22:44. Tukio la kwanza la dhahma ambayo alianza nalo Bwana Yesu ama Isa bin Maryam linatajwa hapo 22 aya 44. Inasemaje?
Inasema, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki
Inasemaje? Sasa maandiko yanasema naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki. Kwa hivyo alikuwa kwenye hali ya dhiki ambayo hapo ukiangalia kwa taaluma ya kidaktari, ukizungumzia hiyo dhiki aliyokuwa nayo Bwana Yesu ni sawa na misongo ama ni ile hali ya stress ambayo alikuwa nayo kutokana na kuelekea kwenye shurba ya kusulubiwa na askari wa Kirumi. Kwa hivyo alipokuwa katika hali ya dhiki, twende,
akazidi sana kuomba,
anasema akazidi sana kuomba, twende.
hali yake ikawa kama matone ya damu
Sasa maandiko yanasema alipoenda kuomba, hata lile jasho ambalo lilikuwa likitoka kwenye mwili wake likawa kama matone ya damu. Twende.
yakidondoka nchi.
Yakidondoka katika nchi. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni kiashiria cha kwanza kwamba Bwana Yesu alikuwa katika msongo, kwa sababu hali hiyo ya kutokwa na damu ilitokana na msongo ama stress, na kupelekea mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye matezi ya kuzalisha jasho kupasuka, na hivyo tangu hapo Yesu ndipo akaanza kudhoofika. Wataalamu wanasema hii hali aliyoipata inaitwa hemohidrosis. Inasema inaitwa hemohidrosis, ni ile hali ya kuingiwa na misongo ambayo inapelekea mpaka hata mtu huyu anapasuka mishipa hiyo ya damu. Kwa hivyo Yesu akaanza kuingia kwenye kashikashi, na sio usije ukaangalia swala la kupigwa mkuki tu ubavuni. Hata kabla ya kupigwa mkuki alianza kutoka damu akiwa katika bustani ya Gethsemane. Endelea pale, mama, tuende katika hoja ya pili ambayo inajengwa hapa, ni swala la yeye kupigwa mkuki akiwa pale msalabani akatoa damu ili hali alikuwa ameshakata roho. Hiyo ndiyo hoja ya pili. Baada ya kukamatwa Yesu katika harakati za mashtaka, kwanza alitembezwa akiwa kwenye mateso mengi sana. Ilifika mahali ukiangalia alitembezwa, kwa mfano ule umbali wa kutoka kwa Pilato akapelekwa kwa Herode, ule mzunguko wa kwenda na kurudishwa, kwenda na kurudishwa, unatajwa kuwa alitembea, na katika michakato mingine ya kutembea zaidi, kuna wakati zaidi ya maili 2.5, zaidi ya maili 2.5. Na ukizungumzia maili 2.5 ni sawasawa na kuzungumzia kilomita 4 akiwa anatembezwa kwa mguu na katika mambo na akiwa katika hali ya mateso. Au kwa lugha rahisi, kilomita 4 aliyotembea ni kama viwanja 40 vya kuchezea mpira wa miguu. Kwa hivyo alikuwa katika mateso makali ya namna hiyo. Kwa hivyo wakati huo huo akiwa hajalala usiku, na ndipo baadaye anaendelea kutembezwa kupelekwa kwa Pilato, kwa Herode, na usiku wake alikuwa hajalala.
Akizungushwa kwa ajili ya mashtaka. Kwa hivyo Yesu aliingizwa kwenye mateso makali na baadaye alikuja akapigwa mijeredi na mateso mengi, wengine wakimtemea mate, wakimpiga kwa mateso mbalimbali, na mijeredi ile ilikuwa ina ile trap ambayo iko mbele iliyochana hata nyama zake. Kwa hivyo akaingizwa kwenye mateso makali. Ndio hata kuna wengine wanasema mbona Yesu alikufa haraka? Wale majambazi wengine walikuwa bado hawajakufa mpaka wakaja kuhakikiwa kwa kuvunjwa miguu, lakini Yesu alikuwa bado alikufa, alikuwa tayari ameshakufa. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye alipitishwa kwenye dhahma nzito na alianza suruba hiyo tangu akiwa Gethsemane yeye mwenyewe kwa kutokwa na jasho la damu. Ndivyo tunavyoona. Kwa hivyo basi mkuki ulipopigwa, maji na damu vikawa vimetoka. Lakini nini kilichopelekea damu na maji kutoka? Bwana Yesu alipokuwa amewekwa pale msalabani, utaona kwamba aliwekwa na mikono ikiwa imetanuliwa. Mkono mmoja umepelekwa hivi na mkono mwingine umepelekwa upande huu, halafu akiwa amening'inizwa. Na hivyo ile tendo la kuning'inizwa pande mbili lilimfanya kupumua kwa shida na pia kutengeneza mkandamizo mkubwa ambao ulifanya maji kutoka kwenye mfumo wa damu na ikaenda kwenye mapafu, na pia maji hayo pia kwenda kuzunguka kwenye moyo, na mchakato huu unaitwa pericardial effusion au pulmonary edema. Hii ni matamko ya kitaalamu haya. Kwa hivyo hayo mazingira alipomtokea na akiwa katika hali ya mgandamizo huo, hata kuna wengine wanasema sasa alipochomwa halafu damu imetoka kwa nguvu. Inatokaje kwa nguvu na hali damu imeganda? Kwa hivyo ile tendo la system ya mwili kugeuka namna hiyo, na halafu pia maji kuhama na kwenda kwenye mapafu, na hiyo ikaenda kutengeneza vimifuko hivyo vya maji na vingine, na kwa hivyo na hata kule kwenye moyo. Moyo unajua wenyewe ndio una kazi yake unasukuma damu. Na mtu anapokuwa amekufa damu zitaganda kwenye maeneo mengine ya mishipa ya damu, lakini pale kwenye moyo kwa sababu ni kwenye sosi ambapo damu hupita mara kadhaa, mara nyingi, kwa hiyo pale kunakuwa pia kuna mlundikano wa damu unakuwepo. Na alafu sio kwamba mtu anapokuwa anakufa hapo hapo tu damu inakuwa jiwe ama inaganda, la hasha. Maana mle ndani pia kuna hali ya maji, kuna hali ile ya unyevu ambayo pia inaweza kwa muda fulani kutunza hii hali ya damu, ingawa inakuwa ni damu ambayo kidogo kama ina uzito wake katika hali ya kuelekea kuganda. Na hata hivyo bado yale masaa yalikuwa bado hayajawa mengi, alikuwa bado yuko wa moto pale kwenye msalaba. Na kwa hivyo ndipo tunaambiwa ya kwamba yule askari alipokuja na kupiga mkuki, damu na maji vikatoka. Maji yaliyotoka ni yale maji ambayo yalikuwa yamejikusanya kwenye mapafu. Kwa hivyo yale maji yakatoka, alafu hayo maji yalikuwa na mchanganyiko wa hizo damu na ndipo yakatiririka. Kwa hivyo kitaalamu wala hakuna shida kwa tukio hilo, na hata ningeleta mtaalamu hapa, kuna wengine wanafanya masuala ya postmortem, mtu aliyekufa wanakuja wanamchana, si mara zote utaenda umchane yule mtu ukute damu imeshikamana kabisa. Kuna vimaeneo, inategemea na namna alivyokufa yule mtu, kuna vimaeneo utaona labda kuna vidamu vimerundikana maeneo fulani fulani kutokana na reactions ambazo zinatokea kulingana na aina ya kifo cha mtu. Kwa hiyo unaweza kuona vidamudamu vya namna hiyo. Hata jogoo tu unapomchinja, kuna wakati unaweza ukaenda ukapekua pekua mle ndani, kuna sehemu ukaona kuna vidamu vimekaa vingi pale. Unaona, ingawa haitakuwa kwenye mfumo ule ule wa mfyatuko ule wa awali kama mtu akiwa mzima, wakati moyo unaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo ndivyo tunavyoona Yesu alipochomwa, damu na maji vikatoka. Jamani, damu na maji vilikuwepo. Haleluya. Kwa hivyo ondoa mashaka katika jambo hilo. Hata wengine wanasema kifo cha haraka. Kwa nini alikufa haraka? Kuna mahali Biblia inasema aya ya 28. Hebu soma pale 19:28. Inasemaje pale? Aya ya 28 hiyo kitabu cha Luka 19:28.
Naam.
Nenda kwa haraka. Yohana, samahani, Yohana 19 aya ya 28. Kifo cha haraka cha Bwana Yesu. Pia kuna jambo jingine lililotokea pale msalabani lilichochea kile kifo cha haraka. Twende.
Inasema, baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote amekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Sasa maandiko yanasema Bwana Yesu alipokuwa msalabani akasema ninaona kiu. Na unajua hiyo tendo la kusema ninaona kiu ilikuwa ni ile ishara ya msongo, lakini pia kule Gethsemane alikuwa ameshatoa maji na damu katika mwili. Kwa hivyo maji na damu vikapungua, na akasema ninaona kiu. Kwa hiyo tayari alikuwa mwili umeshakabwa katika nyanja hizo mbalimbali. Maji yamepungua na damu imepungua kwa namna hiyo.
Na akasema ninaona kiu. Baada ya kusema ninaona kiu, wakafanya nini? Twende.
Kulikuwako huko chombo kimejaa siki.
Ndiyo.
Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo.
Sasa haya majamaa yalivyokuwa majitu mabaya, yenyewe yakachukua siki ndio yakaenda kumpelekea Bwana Yesu. Na ukifuatilia ile siki inavyotengenezwa, pia ndani yake kuna chumvi inawekwa ndani ya ile siki. Kwa hivyo basi, kwa kuwa huko nyuma alitokwa na damu na maji kutokana na kupigwa mijeredi, tendo hilo la hao jamaa kumpatia siki yenye mchanganyiko wa chumvi na pilipili ndani yake, tendo hilo lilifanya ongezeko la shock, yani ule mstuko wa moyo uliotokana na kuishiwa damu na hali mambo mengine, ile shock ikawa imeongezeka kwa Bwana Yesu, na hiyo pia nayo ilichochea kifo cha haraka akiwa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo tunavyoona kwa kadri ya maandiko.
Amen.
Kwa hivyo usipate mashaka kwa habari ya jambo hili, nenda zaidi kwa wataalamu walio kwenye masuala ya udaktari waliobobea, wanaweza kupatia maelezo ya kina zaidi kuhusiana na hoja hii. Kwa hivyo hoja hii haina shida yoyote. Hoja namba 2 ya kwamba aliyetundikwa msalabani amelaaniwa na Mungu. Kwa hivyo Yesu hawezi kulaaniwa. Sasa katika hoja hii namba 2, majibu ya msingi hapa ni haya yafuatayo. Kwanza kabisa, wale wanaosoma andiko hili, changamoto kubwa wanayoipitia ni kutozingatia andiko linasemaje. Maana andiko linasema aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu, na tena wanaanzia aya 23. Lakini ukirudi aya 22 inaeleza kwamba huyo aliyetundikwa anakuwa amelaaniwa kwa vigezo gani? Vigezo gani vinafanya aliyetundikwa awe amelaaniwa? Nenda aya 21, anzia aya 22 pale. Twende tuangalie maandiko yanasemaje. Aya 22 anzia mpaka 23. Twende Kumbukumbu la Taurati 21, 22 mpaka 23. Inasemaje?
Inasema, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
Aha. Sasa maandiko yanasema akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa. Neno hilo kumpasa kufa kwenye Kiarabu inasema hatia tu.
akauawa,
Yaani ni mtu ambaye ana hatia, hatia tu hakuwa almaut, kwamba huyo ana hatia na ana haki ya kufa. Yaani ana haki ya kuuawa, na haki hiyo inatokana na hatia yake mwenyewe binafsi. Kwa hivyo akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, twende, alafu mtu huyo akauawa,
nao kamtundika juu ya mti,
alafu huyo mtu ndo atundikwe juu ya mti. Kwanza atende dhambi, alafu auawe, alafu kisha atundikwe juu ya mti. Twende.
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
Ndio maandiko nasema mzoga wa mtu huyo usikae usiku kucha juu ya mti. Kwa nini?
lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaniwa na Mungu.
Kwa nini? Aha. Kwani huyo aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Analaaniwa na Mungu mtu wa namna gani? Ni yule ambaye ametenda dhambi impasayo kufa, alafu akauawa, ndipo ukamweka juu ya mti. Kwa hivyo ni lazima mtu huyo atende dhambi. Sasa hii hoja ya kusema ya kwamba tukikubali kwamba Yesu amekufa msalabani tunakuwa tumemfanya mtume wa Mungu kuwa ni mlaaniwa, hii ni hoja ambayo inajengwa na wale ambao pengine hawatendei haki ama hawasomi vizuri ile andiko. Lakini hata hivyo wanazuoni wanasema kuhitilafiana kwa wanazuoni ndio upana wa elimu. Sasa hebu tuone elimu inasemaje hapa. Elimu iliyoko hapa kwanza inasema mtu huyo ni lazima atende dhambi. Lazima atende dhambi. Tujiulize, je, Bwana Yesu ulitenda dhambi? 19:19 Quran. Tutaenda pale kwenye sura ya 19 aya ya 19, Surat Maryam, katika kitabu hiki ambacho kinatumika na rafiki zetu wapendwa katika umma wa Kiislamu. Je, Nabii Isa bin Maryam yeye alitenda dhambi? Twende.
Inasema, malaika akasema,
Inasemaje? Sasa huyu ni malaika anamtokea Bi Maryam. Inasema kala akasema, twende.
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Kwa hiyo malaika anasema innama ana rasulu rabbik, mimi ni mjumbe wa Mola wako. Twende.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Anasema ilaha balaki, ili nikupe mwana mtakatifu, ghulaman zakiyan. Hivi ndivyo Qur'an inavyosema. Kwa hiyo Nabii Isa anatajwa kuwa ni mwana mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kumbe hata kwa mujibu wa msahafu wa Qur'an, Nabii Isa anaitwa kuwa ni mwana mtakatifu. Kwa hivyo Nabii Isa hakuwa na dhambi. Na hata ukisoma kwenye kitabu cha Petro sura ya Petro wa kwanza sura ya 3 aya ya 18, nayo inaeleza hivyo ya kwamba yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Kwa hivyo Bwana Yesu hakuwa na dhambi. Sasa kwa sababu Yesu hakuwa na dhambi, tunapohusisha habari ya laana na Yesu, hatuna maana ya kwamba Yesu ndiye muhusika halisi wa laana. Waliotakiwa kuwa wahusika halisi wa laana ni sisi, ila yeye alitusaidia kuibeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo yeye alitusaidia tu. Sasa una hofu nini kwa mtu aliyekusaidia? Maana sio yeye aliyotenda ile dhambi. Ingelikuwa ni shida ama ni kufuru kusema labda Nabii Isa ndio yeye mtenda dhambi, ndio maana akawekwa msalabani. La hasha, yeye alikuwa na haki na alikuwa mtakatifu, lakini akabeba ile dhambi ama laana ambayo ilituhusu sisi. Na ndio maana hata Biblia inatamka namna hii kuhusiana na kile alichokifanya Yesu msalabani kwa ajili ya kutukomboa na kubeba laana yetu. Biblia inatumia neno moja hapo. Hebu soma Galatia 3:13. Angalia pale Biblia inatumia neno lifuatalo kuweza kuweka bayana swala hili. Wagalatia 3 aya ya 13 inasemaje?
Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati,
Ndiyo. Sasa andiko la Biblia inasema almasihu iftadana min la'anati namus, Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati. Twende.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
Inasema wa idh swala la'anatan, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Twende.
maana imeandikwa,
Inasema maktub, kwa maana imeandikwa.
amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti.
Inasema mal'un kullu man ladhi khulika ala kashabatin, amelaaniwa kila aangikwae juu ya mti. Sasa Biblia hapo inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana. Alafu inaturudishia sisi hiyo laana, inasema alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa hivyo sio kwa ajili yake yeye mwenyewe, bali ni sisi ndio ambao tumeingia kwenye dhahma ama tumeinunua hiyo laana kutokana na kumuasi Mwenyezi Mungu. Yesu akaja kutubebea. Hivyo yeye ni mtakatifu, ila aliyeamua kuwakomboa wadhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo alibeba kwa muda. Sasa hilo kubeba kwa muda, wewe una shida gani bwana? Mbona kuna watu wanaenda mahali wanafanya vitu kwa niaba yetu, na humu tunashukuru sana wakifanya vizuri hivyo vitu kwa niaba yetu. Kwa mfano leo hii humu mtaani utasikia wale wanaopenda mambo ya mpira, utasikia Simba na Yanga ikicheza, wanasema bwana leo tena, utamkuta mtu anabeba husika kabisa, anasema bwana leo tunacheza leo, alafu anasema leo tunawapiga leo 2-0. Kwa hivyo na yeye sio mchezaji na wala hajapewa namba kwenye uwanja, lakini anasema leo tunacheza bwana. Alafu wale watu wakicheza uwanjani wakishinda, na yeye anashika mabango anashangilia, anasema tumeshinda, tumeshinda. Kwa hivyo Yesu alienda uwanjani kucheza kwa ajili yetu, na anaposhinda yeye na sisi tumeshinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu alienda kubeba laana ambayo ilikuwa ni yetu sisi na si yake mwenyewe kwa uhalisia. Hebu turudi katika hata msahafu wa Qur'ani unasema vizuri kuhusu hili. Sura 72 aya 13. Je, mtu anaweza kuchukua makosa ya mtu mwingine akambebea kwa lengo la kumpa nusura, kwa huruma, kwa rehma alionayo kwa mtu huyo? Hebu twende katika sura 72 aya 13. Inasemaje? Aha.
Inasema nasi tulipousikia uongofu
Ndiyo. Sasa msahafu wa Qur'an unasema nasi tulipousikia uongofu, anasema tulipousikia uongofu tuliuamini.
tuliuamini.
Twende.
Basi anayemwamini Mola wake
Sasa msahafu wa Qur'an unasema basi anayemwamini Mola wake, twende.
hataogopa kupunjwa
Huyu mtu anayemwamini Mwenyezi Mungu hataogopa kupunjwa, twende, wala kutwikwa,
wala kutwikwa, yaani kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
kubebeshwa dhambi za mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi ndivyo ambavyo msahafu wa Qur'an unasema, anayemwogopa Mola wake hataogopa kupunjwa wala kubebeshwa mzigo wa dhambi za mtu mwingine. Kwa hivyo utaona hapo ya kwamba Yesu alibebeshwa mzigo wa dhambi za mtu mwingine na wala haikuwa laana yake kwa uhalisia, na hata ufike mahali uone shaka ya kwamba Yesu kamwe hawezi kusurubiwa kwa sababu eti atakuwa mlaaniwa. Kwa hivyo hilo liko bayana. Swali namba 3. Swali namba 3 ni ile Yesu anapolinganisha swala la kifo chake na kisa cha Nabii Yona, kama tulivyosoma katika Mathayo 12 aya 40 pale inasemaje? Kwa haraka andiko linasemaje? 12:40. Twende.
Inasema kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi,
Inasemaje? Sasa maandiko yanasema kama vile Yona Alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la yule samaki nyangumi. Twende.
Hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Aha. Na anasema hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu katika moyo wa nchi. Sasa wale wanaosoma andiko hilo wanasema umeona Yesu analinganisha moja kwa moja kisa chake na kisa cha Yona, na Yona alikuwa mzima kwenye tumbo la nyangumi. Sasa leo iweje Yesu anapolinganisha kisa chake na cha Yona, nyinyi tena mnasema Yesu alikuwa amekufa kwenye tumbo, wakati Yesu ameweka ulinganifu wa hivi visa na Yona hakuwa amekufa? Na mnasema Bwana Yesu alikufa alipokuwa kaburini, alikuwa amezikwa kama maiti. Hilo ndio swali linaulizwa. Sasa naomba nitoe jibu kama ifuatavyo. Ukitaka kuelewa mambo haya, tumia kanuni ya Mhubiri. Hebu tuende Mhubiri 7:27 inasemaje? Tuweze kuona pale kanuni ya Mhubiri tunapoingia katika hali ya kuhitilafiana au tunapoingia katika hali ya utata kwenye jambo fulani, kwa mujibu wa maandiko ya haki ya Mwenyezi Mungu, maandiko yanatushauri kitu gani? Tufanye nini? Twende pale. Aha. 7:27 Mhubiri inasemaje?
Inasema, tazama, asema mhubiri,
Aha. Maandiko yanasema tazama, asema Mhubiri. Twende.
mimi nimeona hayo
Sasa Mhubiri anasema mimi nimeyaona hayo, twende,
kwa kulinganisha hili na hili,
kwa kulinganisha hili na hili
ili kuitafuta jumla.
ili kuitafuta jumla. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo ukitaka kupata jumla ya mambo, linganisha maandiko, usiishie kwenye andiko moja alafu unaishia pale unajenga hoja bila kuangalia maandiko mengine yanaeleza kitu gani. Sasa naomba nieleze jambo hili lifuatalo kwa habari ya kisa hiki ambacho Yesu alikitoa. Kimsingi, pamoja na matamko hayo ambayo Yesu aliyatoa ya kusema kama vile Yona alivyokuwa katika tumbo la samaki nyangumi, mimi pia nitakuwa hivyo hivyo kwenye moyo wa nchi. Pamoja na Yesu kutumia neno kama vile, bado Bwana Yesu hakulenga kuonyesha kwamba tukio lake yeye na la Yona litafanana vile vile, hatua kwa hatua, tendo kwa tendo na Yona. Sio kusudi la Bwana Yesu. Na ukitaka kujua hili, twende kwenye andiko jingine ambayo Yesu ametumia tamko hilo hilo, ametumia neno hilo kama vile, kama vile, lakini bado ukiangalia haya matukio hayafanani, lakini ametumia kama vile. Kwa amechukua jambo moja tu kwenye hilo tukio ndo akaweka ulinganifu pale, na ndo akasema kama vile, na sio tukio zima. Hebu angalia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 aya ya 14. Na hii nayo inahusu swala lake hilo hilo la kusulubiwa. Anasemaje pale? Yohana 3 aya ya 14. Twende pale. Aha.
Inasema, na kama vile
Inasemaje? Sasa sikiliza, Yesu anaanza kwa neno hilo hilo, anasema na kama vile, twende,
Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani,
kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, twende.
vivyo hivyo mwana wa Adamu
Alafu anaongezea neno vivyo hivyo mwana wa Adamu
hana budi kuinuliwa.
hana budi kuinuliwa. Si unaona sasa Yesu tena akaleta tukio jingine na akasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Sasa kama tunataka kusema kwamba Yesu akitumia kama vile, maana yake matukio ni lazima yafanane. Hebu tuliangalie mfano hili tukio la pili ambalo tunalitumia kama mfano. Tukio hili ukiliangalia huwezi kuona mfanano kwenye matukio yote. Labda mfanano tu utaona labda ni lile tendo la kuinuliwa kwa ule nyoka. Lakini kwanza tu katika uhalisia hata hivyo vinavyoinuliwa ni vitu tofauti. Kwa mfano, katika kisa hiki utaona anayeinuliwa kwa upande wa msalaba wa Calvary ni Bwana Yesu mwenyewe ambaye ni mwanadamu. Lakini aliyeinuliwa kule jangwani na Musa alikuwa ni nyoka wa shaba. Kwa hiyo tayari ni vitu tofauti. Huku kuna nyoka na huku kuna Yesu. Kwa hivyo hamna ulinganifu wowote. Lakini jambo la pili ni kwamba nyoka alikuwa Yesu alikuwa hai pindi akiinuliwa msalabani na alifia kwenye msalaba. Lakini yule nyoka tena ni shaba lile lilipoinuliwa halikuwa hai, maana shaba halina pumzi. Kwa hivyo lenyewe likapandishwa tu, lakini Yesu alikuwa hai. Sasa ukisema kama vile halafu vivyo hivyo, basi ina maana lazima kufanana kila kitu, haitakuwa inatendea haki msingi wa maandiko ya haki ya Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la tatu, Yesu pia alipoinuliwa pale msalabani alipigwa mkuki kama tulivyoona na akamwaga damu, maji na damu vikatoka. Lakini anasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, ndivyo ambavyo mwanadamu atainuliwa. Je, wapi Kuna ushahidi gani unaonyesha kwamba nyoka naye, yule nyoka wa shaba alivyoinuliwa alipigwa mkuki alafu akatoa maji na damu? Kwa hiyo utaona haya matukio hayana ulinganifu wowote. Lakini Yesu katika mfanano anaweza kutumia tukio moja tu linalofanana alafu akajaribu kuweka uwiano. Na tukio alilolitumia Yesu ni kile kitendo cha Yona kukaa ndani ya lile tumbo la samaki, mle ndani ya tumbo la samaki, ndio akalifananisha sawasawa na yeye kukaa kwenye kaburi. Lakini Yesu hakuzungumzia hali zao kwamba huyu atakuwa kwenye hali gani na huyu atakuwa kwenye hali gani. Na ndio hata kwenye tukio la nyoka pale kwenye mti hakuzungumzia nyoka alikuwa kwenye hali gani na yeye alikuwa kwenye hali gani, akaweka mfanano tu wa tendo moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kujenga hoja hii pia ni kutotumia muda wa kutosha kufanya upembuzi, lakini hata hivyo wale wanauliza wana nia njema, wanataka kuelewa, na basi kwa haya ninaamini watakuwa wameelewa. Kwa hivyo haya ni majibu ya msingi katika hoja namba 3. Hoja namba 4, aliomba kikombe kimwepuke. Je, anawezaje kuteswa na hali aliomba kikombe kumwepuke? Katika hoja hii pia ninapomalizia, changamoto naiona ni swala la kuelewa vibaya lugha ya Kiswahili. Ni swala la kuelewa vibaya na kutoelewa vizuri jambo sio tatizo, ni kwa sababu ya vile ambavyo na unaweza ukasaidiwa na watu wengine wakakueleza jambo hilo likoje, na ndio tunachofanya katika mkutano huu. Hebu twende katika Waebrania 5, nenda mstari wa 7, maandiko yanasemaje? Waebrania sura ya 5, tuangalie pale juu ya lugha iliyotumika pale ambayo haikueleweka na neno gani ambalo limefanya watu wengi wachanganyikiwe katika hoja hiyo. Kwa sababu dakika zimebakia chache, Elia naomba uende kwa spidi kidogo, twende pale. Aha.
Naam.
5:8 inasemaje?
Inasema, na ingawa ni mwana, inasema yeye siku hizo za mwili wake
Aha. Nenda aya 7, twende. Yeye hasema yeye siku hizo za mwili wake.
alimtolea yule awezaye kumwokoa
Kwa hiyo Bwana Yesu alimtolea yule awezaye kumwokoa,
na kumtoa katika mauti.
anasema na kumtoa katika mauti. Twende.
Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi,
Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi.
akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Sasa hilo neno ndio ambalo linawachanganya watu, maana Biblia inasema akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kwa wanasema umeona, Mwenyezi Mungu alimsikiliza Bwana Yesu, maana alikuwa ni mcha Mungu. Sasa hilo swala la Yesu kufa linatoka wapi? Maana Mwenyezi Mungu alimsikiliza. Sasa naomba tuliangalie tu hili neno kumsikiliza, kusikiliza. Unaposikia ama mtu anaposema na kusikiliza, kwa mfano wewe unazungumza na mtu hapo huko jirani yako, hata nyinyi mliokaa hapa, unamuuliza au unaongea na mwenzako, anakuambia hey, unanisikia? Unasema nakusikiliza. Anakusikiliza, anakusikiliza. Naomba nikuulize, hivyo tendo la huyo mtu kukutegea usikivu na kukusikiliza inamaanisha kwamba ndio atakukubalia kile unachokisema? La hasha.
Hapana.
Tendo la kukusikiliza lina lengo la kutaka aelewe nini maudhui ya kile unachoongea. Lakini bado kuna kazi ya pili ya yeye kuchuja kile unachomweleza, na ndipo aone uzito wa kukubali ama kukataa kile unachomwambia na nini hasa mwelekeo anaohitaji. Kwa hivyo Yesu alisikilizwa sawa, lakini swala la kwamba ombi lile lilikubaliwa ama la ni jambo la pili. Sasa ndio wengine husema ya kwamba si maandiko anasema kwamba hakuna mtoto ambaye akimwomba babaye mkate atampa jiwe, na Mwenyezi Mungu yeye anasema ombeni nanyi mtapewa. Sasa sikiliza nikwambie, swala la kusema ombeni nanyi mtapewa katika hoja hii ni swala ambalo ukiliweka, ukilitanguliza kabla ya kurudi kuangalia ombi la Yesu mwenyewe, hauyatendei haki maandiko. Hebu tuangalie Yesu mwenyewe aliombaje, maana maombi ya Yesu ndiyo yanaamua jibu la namna gani lingelitakiwa liwepo pamoja na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hebu twende katika sura 26 aya 39. Na hii ndiyo kosa ambao wanalifanya wale wanaojenga hoja hii, hawaendi kuangalia hilo ombi ambalo Bwana Yesu aliomba, alitoa tamko gani na alitumia maneno ya namna gani kuongea na Mwenyezi Mungu. Hebu twende pale, alisemaje Bwana Yesu? Twende 26:39. Kitabu cha Mathayo 26 inasemaje?
Naam. Inasema, Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane,
Aha. Sasa maandiko yanasema kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane. Twende.
akawaambia wanafunzi wake,
Sasa ndipo anawaambia wale maswahaba zake, wanafunzi wake, twende.
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Anawaambia ketini hapa hata niende kule nikaombe. Twende.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Kwa hivyo akawachukua hao wa Petro pamoja na wana wawili wa Zebedayo. Twende.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Sasa Yesu akaanza kuhuzunika na kusononeka. Twende.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Akawaambiaje? Inasema roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Twende.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Na akasema kaeni hapa mkeshe pamoja nanyi. Twende.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri.
Sasa maandiko anasema Yesu akaendelea mbele kidogo akaanguka kifudifudi. Twende.
Akaomba akisema,
Sasa akaomba akisema, sikiliza ombi la Yesu alitamkaje. Twende.
Baba yangu,
Akasema Baba yangu.
ikiwezekana
Kwanza anaweka probability, anasema ikiwezekana. Twende.
kikombe hiki kiniepuke,
Anasema kama inawezekana kikombe hiki kiniepuke. Twende.
walakini
Sasa naomba hapo usikilize vizuri hapo. Anasema walakini, twende,
si kama nitakavyo mimi,
si kama nitakavyo mimi, bali
bali kama utakavyo wewe.
kama utakavyo wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Nenda aya 42 tena. Ameongeza kitu kingine pale. Aya 42. Twende kwa haraka.
Akaenda tena mara ya pili,
Sasa akaenda mara ya pili tena. Twende.
akaomba akisema,
Akaomba tena akisema, Baba yangu,
Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe.
ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke isipokunywa. Twende. Akasema mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ombi la Yesu lilimwachia Mwenyezi Mungu mwenyewe, halikuwa limeifunga mbingu ama kumfunga Mwenyezi Mungu, bali aliacha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Halafu utaniambia hasa kama alitaka mapenzi ya Mungu yatimizwe, kwa nini aliomba? Aliomba kwa sababu kuomba ni kanuni. Yakobo 5, hebu soma 5:13 Yakobo. Kuomba ndiyo kanuni na ni maelekezo ya Biblia. Mtu anapokuwa katika dhahma fulani lazima aombe, haijalishi ya kwamba matokeo ya maombi hayo yanakuwaje. Twende pale Yakobo 5:13 inasemaje?
Inasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya,
Inasemaje? Anasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe.
na aombe.
Twende.
Ana moyo wa kuchangamka,
Anasema kama ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi.
na aimbe zaburi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo maandiko anasema mtu kama amepatikana na mabaya na aombe. Sasa angalia, Yesu alifanya mambo hayo yote mawili aliyafanya. Jambo la kwanza la kuomba kabla ya kusulubiwa, Yesu aliomba. Akasema ikiwezekana kikombe kiniepuke, mapenzi yako yatimizwe. Alafu hili swala la pili kwamba ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi, Yesu pia alifanya, aliimba zaburi. Lakini aliimba zaburi wapi? Hebu twende katika kitabu kile cha Zaburi ya 22 aya ya kwanza. Biblia inasemaje? 22:1 inasemaje?
Inasema, Mungu wangu, Mungu wangu,
Zaburi ya 21 ya 22 inasema Mungu wangu, Mungu wangu, twende, mbona umeniacha?
mbona waniacha?
Inatosha tu hapo. Twende kwenye kifungu A, hicho kinatosha, ingawa kuna kifungu B. Sasa hiyo Zaburi ya kifungu A inasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Sasa maandiko yanasema mtu akipatikana na mabaya na aombe, na kama ana moyo wa kuchangamka aimbe zaburi. Hata Yesu alipokuwa msalabani akaimba Zaburi ya 22, 27:46 Mathayo. Biblia inasemaje? Maana maneno haya aliyotamka Yesu pale msalabani ya Zaburi 22 tayari alishaandikwa kwenye Zaburi ya Daud sura ya 22, na Yesu naye alipokuwa kwenye yale mabaya pale msalabani akanukuu yale maneno yaliyoandikwa katika Zaburi, maana Zaburi ni nyimbo na maombi na sifa. Kwa hivyo naye akanukuu, akatimiza unabii huo. Kwa hivyo sio swala tu la kwenda kuomba, bali hata alipokuwa msalabani baada ya mateso akatimiza wajibu huu wa pili wa kuomba. Inasemaje? Aha.
Naam.
Aya 46, 27 46. Twende.
Inasema
Inasemaje? Twende. 27:46 Mathayo. Hicho ni kitabu cha Mathayo sura 27 aya ya 46. Inasemaje?
Na kama saa 9
Inasema na kama saa 9,
Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
inasema Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, twende.
Eloi, Eloi lama sabaktani,
Akasema Eloi Eloi lama sabakthani, twende.
yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu akaimba Zaburi ya 22, akaimba kwa mfumo huo wa kuomba akiwa pale msalabani kama ilivyonukuliwa katika Zaburi ya 22. Sasa jambo la msingi hapa ni kuwa Yesu alipoomba alisema, walakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Sasa je, mapenzi ya Mungu yalikuwa ni yapi? Maana Yesu alitoa fursa mapenzi ya Mwenyezi Mungu yatimizwe. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ni yapi? Isaya sura ya 53 nenda aya ya 10 pale. Maandiko yanasemaje? Ni fungu letu la mwisho, aya yetu ya mwisho tunapohitimisha majibu ya maswali haya manne ambayo leo yametufikia. Twende pale. Aha.
Naam, tunasoma katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, yaani Biblia Takatifu inasema, lakini Bwana alidhihirika kumchubua.
Nasemaje? Naomba nenda tu hatua kwa hatua pole pole pale. Twende. Lakini aha.
Lakini Bwana alidhihirika kumchubua,
Maandiko yanasema lakini Bwana aliridhika kumchubua. Twende.
amemhudhunisha.
Sasa maandiko yanasema lakini Bwana aliridhika kumchubua. Kuridhika manake Mwenyezi Mungu aliona ni vema, alikubali kwamba Yesu achubuliwe. Twende. Endelea tu.
Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi,
Ili kwamba itakapofanywa nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, twende,
ataona uzao wake,
ili jambo hilo litengeneze faida, maana ataona uzao wake, ataishi siku nyingi.
ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana
Twende. Sasa maandiko kule Yesu alipoomba alisema mapenzi yako yatimizwe, na maandiko yanasema Mungu aliridhika kumchubua ili kwamba baadaye aone uzao wake ukiwa mwingi, na anasema na mapenzi ya Bwana, twende,
yatafanikiwa mkononi mwake.
yatafanikiwa mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kumbe mapenzi ya Bwana ilikuwa ni Bwana Yesu afe kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Na kwa hivyo hata Yesu alipokuwa ameomba, aliomba kwa kutimiza kanuni, kwa sababu kanuni inasema mtu wa kwenu amepatikana mabaya na aombe, lakini maombi yameshapita yale na mapenzi ya Mungu yakatimizwa, na yeye alikuwa radhi katika hali zote za mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yalipotimizwa yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu alipokuwa msalabani, naye akatimiza jambo la pili akiwa pale msalabani, akaimba kwa kuomba kwa ile Zaburi ya 22 aliposema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninaamini ya kwamba kwa majibu haya yanayotokana na maandiko na chambuzi za haki ambazo zinatoka nyingine hata za kitaaluma katika swali la kwanza tulioangalia, lakini na haya maandiko tuliyosoma, ninaamini rafiki yangu ambaye ulikuwa unatatizwa na hoja hii, ninaamini umepata suluhu ya hoja hizi. Na hivyo naomba nisimamishe hoja hii ya msingi ya kwamba tumejifunza juu ya habari ya kafara ya Yesu kwamba ndiyo tumaini kwa uzao wa Ibrahimu. Naomba nisimamishe hoja hii kwa kukusihi rafiki yangu ambaye unanisikiliza kuamini katika ukweli wa mauti ya Yesu, maana hiyo ni kafara kwa ajili ya ukombozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa kuamini damu ya Yesu na kukubali kifo cha Yesu utaokolewa katika maisha yako. Na basi tutaendelea na chambuzi hizi katika siku ya kesho katika kipindi hiki cha Tumaini kwa Uzao wa Ibrahimu kwa uchambuzi wa mada nyingine, na kwa sababu ya muda, kesho tutajua mada ya msingi ambayo tutakuwa tukiifafanua ama tukiichambua katika siku ya kesho, mada ya pekee ambayo naomba usikose katika mada hiyo. Basi mahali mlipo tumheshimu Mwenyezi Mungu tuweze kuomba. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, asante kutujalia kuwa na fursa ya kujifunza. Asante kwa wote ambao wamesikia sauti yako katika siku ya leo. Ninaomba neema zako zikapate kuwa pamoja nao. Ninaomba katujalie kwa namna ya pekee kukubali ukweli huu ambao umedhihirishwa kwa kadri ya neno lako ambao tumelisoma na hata tumefanya nukuu katika vitabu mbalimbali vinavyoaminika katika ulimwengu wa dini. Uwe pamoja nasi katika vipindi vinavyokuja, katika jina la Yesu Masihi tumeomba, amen. Mwenyezi Mungu awajalie.